Ni Jumapili nyingine tena, Jumapili ambayo imeambatana na furaha isiyokuwa na mfano kwa Watanzania, Jumapili ambayo imebeba matumaini makubwa sana kwa Watanzania licha ya ugumu uliopo, lakini haijawahi kuwa ugumu ukamaanisha kutowezekana. Na hii ni kutokana na matokeo waliyopata Tanzania ama Taifa Stars katika mchezo dhidi ya Ethiopia. Ushindi mzuri ambao waliupata ugenini ni ushindi ambao umeweka hai matumaini ya kwenda AFCON 2025. Na mimi ni Alwata Ramadhan Ngoda, karibu sana katika kurasa za mwisho, tukaangalia nini ambacho magazeti yameandika, lakini pia tukajadili na wachambuzi wangu hapa na panel yangu nzima ya kurasa za mwisho kile ambacho kimejiri pale katika ardhi ya Kongo, lakini kile ambacho kimejiri pale Ivory Coast katika mchezo wa Guinea na DRC, lakini tukaangalia mustakabali mzima wa Tanzania kwenda Morocco ukoje mwaka 2025 katika michuano ya AFCON. Je, tutamudu kufanya back to back mara tatu katika michuano ya AFCON? Itakuwaje na nini ambacho tunatakiwa kukifanya? Karibu sana, na kama kawaida jopo langu ni kubwa mno, na jopo langu leo hii limenikutanisha na mtu ambaye sijakutana naye muda mrefu, na si mwingine ni Philip Nkini, ndo ambaye namtambulisha wa kwanza. Bwana karibu sana ndugu yangu.
Asante bwana, mambo vipi?
Nashukuru, habari za muda?
Upo? Fresh kabisa.
Shwari.
Mechi ya jana ilikuwaje?
Mechi ya jana ipo jana, kuna mechi nyingi jana.
Haya kwako ilikuwa inakuhusu zaidi, ambao uliingia uwanjani, kwa sababu nilikuwa naona mchezaji aliyokuwa anaogopwa zaidi ni wewe.
Kwangu jana moja moja. Moja moja, moja moja. Na ilitimia dhamira yao ya kuniogopa baada ya kufanikiwa kunitoa kama dakika 70 hivi.
Okay.
Kufanikiwa kunitoa kijana mmoja wa kuitwa Nazareth Upete, kijana hovyo kabisa. Alikuja, aliagizwa na aliingia kutokea benchi, akawa bwana ile kule.
Akafanya kazi yake aliyotumwa.
Kaja kanikuta basi, katoka zangu. Na hapo ndipo matumaini yalipokatikia hapo.
Sawa, ni jambo jema kama ni hivyo.
Niko na Jabiri pia, ndugu yangu, jirani yangu.
Yaani nitaka nishangae eti sio Jabiri na watu
Huyu ndugu yangu, yaani huyu ndugu yangu.
au maswaiba wote.
So unajua kuna zile haki za jirani. Unajua haki za jirani, unajua haki za jirani?
Nipe moja kwanza.
Tulia basi. Wewe darasa refu ili kumbe. Inabidi tukae chini vizuri kabisa.
Mbona Jabiri katulia, mbona Jabiri sio kaida yake? Mbona katulia sana leo? Sio kaida yake, sijamzoea. Yaani katulia leo.
Jana kuna sehemu Molandi alicheka, mi nikawaza, baadaye nikakumbuka nikanyamaza. Ilitajwa tu sehemu Ngoda, Molandi akaja akacheka.
Nilicheka kwa sababu gani? Unajua kwa nini nilicheka? Kwa sababu maswaiba nyinyi kwanza moja majirani. Kwanza bwana Luis sasa unajua ni nani? Ni yeye mwenyewe sema yake. Hosti nani? Nikajua kabisa mwanangu hapa. Anauliza vipi mipango yangu kesho itaenda sawa? Kaambiwa Ngoda kakaa kimya. Haja comment kaja chini kacheka.
Mwache ndugu yangu bwana. Mwache ndugu yangu.
Msimsumbue ndugu yangu kweli bwana.
Judi, uko poa?
Niko poa, namshukuru Mungu.
Mzima kabisa.
Mzima.
Furaha yako vipi?
Nimeamka na nguvu na furaha baada ya matokeo ya jana ambayo ndo matokeo yalikuwa yanahitajika zaidi.
Yote mawili au moja? Mimi nikuhakikishie kuna watu matokeo, yani ushindi wa Guinea wamekutana nao asubuhi au wameambiwa wakiwa kitandani. Yani kuna watu ambao tayari walisha, yani baada ya kile kibao kunyanyuka zimeongezwa 4 na zikaondoka zile 2 pale, mtu akaingia zake kulala akaona hii tayari tumefanikiwa.
Mimi kwa kweli nilisubiri na nilichanganyikiwa.
Kwa hiyo kuna watu ambao matokeo wamekutana nao asubuhi.
Mimi nilisubiri.
Wewe usubiri.
Yaani nimeangalia matokeo nikaona ni bila bila. Sasa nilivyoangalia kwenye msimamo naona mbona pointi huyu ana 9, nikarudi huku kumbe ndo goli lishafungwa dakika zile za nyongeza.
Wana 9. Ile goli la kikatili sana ile. La Sergio Guirassy ile.
Eh.
Serhou Guirassy bwana. Yule mtu kajua kutulaza vibaya jana.
Hivi hapa kwetu hakucheza yule?
Yule ya kucheza ile mechi ya kule kwao ile Ivory Coast ile hakucheza kuwepo ile.
Hakucheza.
Ile ya kuwepo. Na hizo mechi alizokuwepo zote kafikisha magoli 6 sasa hivi.
Nafikiri mechi zote, karibia mechi zote kafunga ambazo timu yake amefunga.
Ndio nasema kasoro hiyo wakati ambao hakuwepo. Kwa magoli 6 nafikiri, ana magoli 6 na sasa hivi.
Mchezaji kweli yule.
Yule we Borussia Dortmund moja ile.
Mkakati mkubwa sana unahitajika.
Sana sana sana. Katika watu waliomcheka Jabiri, wewe ulikuwepo?
Cheka kuhusu
Hiyo story wanazungumza jana kwamba kuna sehemu kuna kitu wewe
Jabiri anajua kwamba mimi siwezi kumcheka.
Japokuwa unamcheka sasa hivi.
Mimi sijamcheka.
Ngoda,
Aliyemcheka
Jabiri anaelewa ya kwamba mimi siwezi kumcheka. Yaani ukimuuliza tu mimi nitaenda inbox kwake tutazungumza.
Ngoda, Ngoda. Nkini bwana niseme kweli, huyu bwana ndugu yangu na baba zangu. Lakini hapa anaongea kinafiki. Nikikaa pembeni hapa namjua vizuri sana.
Mimi nafikiri anayenijua zaidi Jabiri. Na unaweza kumuuliza.
Judi, unamjua Nkini?
Namfahamu. Yaani mimi naamini maneno ya Nkini.
Kuliko
Naamini maneno ya Nkini.
kwa maneno jirani yako umekataa.
Aliyecheka ni Mulandi. Na Mulandi kwa sababu ana utani kidogo na Jabiri, nafikiri ndio maana. Mimi sikucheka, mimi ila nilijiongeza tu nikatulia.
Jabiri.
Hata hapa walikuwa wana utani wao wa MVP.
Yes.
Naona umeanza kushika Zanzibar leo.
Gazeti letu hili linaeleza taarifa nyingi sana.
Huko nyuma tu.
Hata mbele waga.
Sisi tunadili na huko nyuma. Wewe tuambie huko nyuma kumeandikwaje?
Lakini sio dabi. Lakini sio
Huku nyuma wanasema Yanga yageukia kimataifa. Ongala awataja tokopata namba KMC. Amorim awaonya watano Man United. Kipanga yaishika shati Mwembe Makumbi City.
Ya Zanzibar hiyo.
Ligi ya Zanzibar.
PBZ Premier League.
Leo kidogo Mwalili kaja na habari moja tu ya Ulaya.
Hata wiki iliyopita. Naona kama vile ni mkakati wake sasa hivi inakuwa ni moja afu zingine zote zinakuwa ni lock. Tulimsifia na pia hata wiki iliyopita, wiki moja nyuma kwamba ilikuwa hivyo hivyo, si ndio?
Unajua
Anagusia bara, Zanzibar, yani.
lakini ukiangalia kama sasa hivi ligi imesimama. Lakini
sababu Man United ina mabadiliko ya benchi la ufundi. Kwa hiyo hapa kalenga vizuri kidogo. Kwa hiyo kila mtu anataka kusoma kujua hiyo, sio?
Kwa hapo nafikiri hiyo nani ipo kwenye mabadiliko ambayo kocha mpya atakuja kuyafanya kwenye timu.
Jana.
Kwa hiyo kama kuna watu watano hapo kaenda kawekea tahadhari, basi mashabiki wote watamani kujua ni kina nani hao ambao unajua mpaka sasa hivi sisi United tunatamani kuna wachezaji kama waondoke.
Nyie United.
Sisi United.
Waandishi mbona wakuuliza nyie
tutoe.
Sisi United sisi kuna watu pale kama tunatamani waondoke hivi.
au wabaki?
Unajua jana yule Gyökeres kafunga tena kule. Si yule mtu yule, yule jamaa yule anaweka yule. Sasa shida ni kwamba haruhusiwi kumchukua mchezaji yoyote wa Sporting Januari. Yaani kipindi cha Januari haruhusiwi kumchukua mchezaji yoyote wa Sporting. Lakini kama ingekuwa haruhusiwa, yule Januari yule Gyökeres angekuwa anachezea assist za Bruno pale. Kaweka tena jana bwana.
Na Bruno angeenda wapi sasa?
Angekuwa anachezea assist zake, yani ingekuwa anachezea pasi zake tu pale.
Na assist za Bruno, okay. Hapo nimekuelewa. Na mimi sifikiri kama Manchester wanatakiwa pressure kubwa sana Januari pia.
Unaona kitu
Sababu ukiangalia timu ina wachezaji mchanganyiko, vijana, watu wazima fulani hivi.
wasiitibue ile timu.
Wakienda kwenye usajili mkubwa labda ndo watajiandaa kwa ajili ya msimu unaofuata. Itakuwa nafasi yake nzuri zaidi. Wakimpa pressure hapa mwanzo, sidhani kama anaweza akatimiza lengo lake analotakiwa kulitimiza.
Kabla mdomo haujafunga sana, kitu gani jana ambacho kilikuwa silaha yetu kubwa kwenye mechi dhidi ya Ethiopia ambacho pengine tulikikosa kwa kiasi kikubwa kwenye mechi ya kwanza ambayo tulicheza na Ethiopia nyumbani?
Mimi huwa naamini kwenye kila mechi na performance yake. Lakini jana kwa ujumla performance ya timu ilikuwa ni ya ubora zaidi. Mtu anaweza akakwambia Ethiopia ndio timu ambayo imefungwa nafikiri na timu zote na ikapata sare na sisi tu. Lakini unachotakiwa kujiuliza ni kwamba ilikuwaje sisi tukapata nao sare kwenye mechi ya kwanza. Kwa hiyo inaonyesha performance yetu ya mechi ya kwanza haikuwa nzuri. Yaani jana tulichozidisha wachezaji ni mchanganyiko wa wachezaji ni wale wale wa taifa lile lile. Kilichofanyika pale jana ilikuwa ni performance. Kila mchezaji unamuona anatamani kufanya kile ambacho anataka kukifanya uwanjani. Na unaweza kukubaliana na yaani matokeo ya jana yanaweza kufanya ukaanza kuamini wale ambao wanasema huwa tunafuzu kimungu Mungu sana, ile dakika za mwisho mwisho sisi ndo tunapatia nafasi ya kufuzu. Kwa hiyo mimi kwa ujumla niwapongeze kuanzia benchi la ufundi na wachezaji jinsi ambavyo waliperform. Kikubwa tuje tukamalizie kazi hapa, sababu hakuna kingine kinachoweza kutubeba zaidi ya kupata ushindi hapa nyumbani dhidi ya Guinea.
Nani jana Jabiri alikuwa tofauti sana jana? Yaani katika mechi ya jana ukiambua usport ni nani ambaye yani alikuwa tofauti mno?
Kwa jinsi unavyomjua?
Uniambia mimi kwa mechi nzima nikaweza nikamzungumzia Feisal. Yes, naweza kumzungumzia Feisal. Unajuaga mimi mechi ambazo yani hata akichezaga Azam, mimi nakuaga najua kwamba mechi ya Azam anafungwa. Yaani nikimwangalia tu Feisal mara mbili tatu nne akigusa mpira najua mechi Azam wanafungwa au wata struggle. Unajua mara nyingi sana Feisal anakuaga na utulivu anapokuwa na mali mguuni. Yaani anakuaga na utulivu mzuri na anaweza kufanya maamuzi kama sehemu labda anaweza kusema napiga au natoa pasi, natoa pasi. Kwa hiyo mimi jana nilivyomuona Feisal nyingi alizokuwa akiwa na mpira ulikuwa unamuona utulivu, na nikajua, nilikuwa naamini kabisa hii mechi tunaweza tukashinda hata goli 4 kwa sababu nilishamuona kwamba ana utulivu. Okay, kuna mpira mmoja alijaribu mwenyewe kupiga, alipaisha.
Yeah.
Lakini mpira mwingine unaona aliupata, wakacheza pasi pale na mwisho wa siku akaja akafanikiwa kufunga. Kwa hiyo mimi ungeniambia ningesema yani jana alikuwa na utulivu na alikuwa hakuwa na, yani alikuwa kwenye kile kiwango ambacho mimi nazoea kumuona kwamba anaweza kuchukua mpira mbele za watu akazima, akanyanyua uso, akatoa pasi, akaenda kuonyesha kwamba anatakiwa apewe tena ule mpira. Kwa hiyo mimi kwangu ningeweza kusema kwamba jana alikuwa, naamini alikuwa na tofauti zaidi kuliko yani hata kuliko mechi ya kwanza ambayo tulicheza na Ethiopia hapa Dar es Salaam.
Ni mechi ambayo Judi tungeweza kutoka na mtaji mkubwa sana wa magoli ile mechi.
Yaani mpaka half time ilikuwa kuna magoli kama 4 hivi. Na uzuri wa jana, mechi ya jana, wachezaji karibu wote yani walikuwa kwenye kiwango kizuri. Yani ilikuwa ukiangalia Stars iliyocheza na Ethiopia ile mechi ya kwanza na ambao walicheza jana, yani unaona kama ni timu mbili tofauti. Nafikiri hata pia yale maingizo mapya ambao wachezaji kocha aliwaongeza kama kina Msuva na ule uzoefu wao ndo kikubwa kilisaidia kupata ushindi ule.
Jabiri, ukiangalia Stars inayocheza nyumbani na ugenini unapata picha gani?
Mimi kuna watu wanakizungumza hiki kitu. Okay, inawezekana kikawepo. Inawezekana kikawepo. Watu wanasema mara nyingi kwamba Stars ikicheza Benjamin Mkapa au ikicheza kwenye ardhi ya Tanzania kunakuwa na pressure kubwa sana. Lakini mimi ninaweza kuwa mtu wa mwisho kukubali hii hoja. Labda mimi niseme tu kwamba tunakuwaga labda tunapata wakati mgumu kupata matokeo. Lakini ukiniambia kama pressure, yani sionaje hiyo pressure inayokuwa kubwa hivyo. Yani mimi sijawahi kuiona kusema bana kweli leo hawa Stars hao wamepewa pressure kubwa sana na washabiki. Mimi sijawahi kuiona kusema kwamba bana leo ndo maana labda leo Mudathiri kashindwa kucheza vizuri, Feisal kashindwa kucheza vizuri, ile Bwana Samatta kashindwa kucheza vizuri kwa sababu pressure ilikuwa kubwa. Mimi ninachokionaga huwa tuna struggle kupata matokeo kwenye uwanja wa ardhi ya Tanzania kama Stars. Lakini ukiniambia kuhusu pressure huwa mimi naikataa. Na sijui inatokeaga ni nini, labda kama wachezaji wenyewe wanakuwa na ile overconfidence ya kupitiliza, ndio maana wanashindwa kuwa labda na, kwa sababu unajua ukiangaliaga timu yetu na nafikiri waandishi wanakuwepo kabisa pale karibu na nani, yaani unaonaga hata wachezaji wenyewe hata ule utulivu tu wenyewe wanauaga wanakosa. Unaona eh? Sasa lakini ukiangalia hiyo pressure ni ipi? Yaani ya kusema unajua hawa wanaweza kukubali. Unajua Simba na Yanga zikicheza hapa Taifa, mechi za kimataifa kuna kuwa na pressure kubwa sana. Unakubaliana na mimi? Au unakosea waandishi?
Uko sahihi.
Yaani Simba na Yanga zikicheza kama hizi mechi za kimataifa, Ngoda mimi na wewe tukienda pale Taifa, utasema yani wachezaji leo utafikia wanaweza kuuawa. Yaani kama hiyo mechi ya Simba ya kwanza au ya Yanga ya kwanza, sasa wachezaji hao wanaweza kuuawa. Yaani unaliona lile joto kutoka kule jukwani, lakini mimi sijawahi kuona kama leo Stars hii huku jukwani sio mchezo. Sijawahi kuona, ila tu naonaga tu kwamba mbona wachezaji wamekosa kama utulivu fulani. Hivyo mimi naonaga hivyo. Hata hiyo mechi ya Kongo watu wanasema kulikuwa yani kama pressure tu iliwapa kubwa, lakini hamna.
Yaani ukitazama kwa joto lipo kweli. Unaona hakuna hilo joto la namna hiyo. Lakini tu unashangaa kwamba tunakuwa hatupate matokeo ambayo tunayatarajia. Yaani Stars inakuwaga na hilo jambo. Na huyu alikuwepo, alikuwa kuna siku tulikutana kwenye kipindi. Hata mechi ya kwanza ya under 17 hii iliyoisha hapa tuliopata qualification ya kwenda AFCON ya under 20 under 17. Mechi ya kwanza ile na Kenya tumefungwa 2-1.
Yeah, na Kenya.
Yaani unaona tu kwamba mbona timu yetu tu ina struggle tu, lakini hamna hiyo pressure. Yaani mashabiki wanawasupport kule juu, lakini unaona tu kwamba mbona tunashindwa kucheza vizuri. Yaani kuna tatizo gani? Mimi nakumbuka nilimpigia hadi mtu washiriki, yani ambaye yuko kwenye hii timu hizi za watoto wa shirikisho. Nikamwambia nimekata tamaa. Yaani haya mashindano kweli hata timu yetu tushindwe kuqualify kweli AFCON under 17 kwenye ardhi yetu. Akaniambia huwezi kuamini bwana. Tena yeye akaniambia ukweli kabisa.
Ilikuwa under 20 nafikiri unazungumza.
Under 20 hii
Under 20.
Under 20.
akina nani, akina Sabi Kondo. Akaniambia huwezi kuamini bwana. Hata pale jukwani tulipokaa VIP watu wote walikuwa kama wamechanganyikiwa.
Nikwambie ama niseme kitu kimoja, yana vitu vingi sawa. Mimi kwa uzoefu wangu nimezungumza na baadhi ya wachezaji na hata makocha. Kocha wa kwanza nilizungumza naye kuna mechi ya Mazembe na Simba, mechi ya kati ambayo walichukua mpaka Tanzania ile.
3-1. 3-1 nafikiri.
3-1.
Walimchukua na Ochani.
Ochan, Mkenya
Ochana
Mganda.
Mganda. Patrick Ochan.
Unakumbuka ile mechi vizuri ile mechi? Ile mechi kabla wakiwa nje getini wanaingia uwanjani, Patrick Finn kocha Simba kipindi kile alikuwa. Pressure ya nje uwanjani amekaa kule, ilikuwa ni pressure kubwa sana. Ananiambia unajua.
Nani kocha anakwambia?
Akaingia uwanjani, teams zilikuwa kufanya warm up.
Kocha anakwambia.
Wakaingia wachezaji, yeye akaja nyuma yake.
Hiyo story tamu sana. Hiyo story tamu sana sana sana. Itunze hapo Molandi, tutakuja kuimalizia hiyo story baada ya mapumziko haya mafupi sana. Kuna mengi sana ya kuyazungumza, lakini pia tunajaribu kwenda kuangalia nafasi yetu ya kwenda AFCON ikoje, na usishangae tukajaribu kudadavua mambo kadha kadha hapa kabla ya kuhama na kuja kuangalia mambo mengine ikiwemo vile vilivyoandikwa katika kurasa za michezo katika magazeti ambayo yametufikia asubuhi ya leo. Usiondoke. Tumerejea tena kwa ajili ya kuendelea na kurasa za mwisho, kuendelea na kuangalia kile ambacho kimeandikwa na magazeti na kurasa za michezo zimeandika nini kwa Jumapili hii. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, niko hapa na Jabir Juma, lakini pia Philip Mkini, Judith Peter pamoja na Wilbert Molandi. Tutakuja kuangalia mengi sana kuhusiana na safari yetu ya kuelekea Morocco. Ugumu uliobakia ni mmoja tu, kumfunga Guinea peke yake. Mchezo ambao utachezwa kesho kutwa, kwa maana ya siku ya Jumanne. Ni kesho kutwa Jumanne, Benjamin Mkapa. Ndiyo hatima yetu ya AFCON ipo hapo. Kabla ya Molandi kuendelea na stori yake, eneo letu la goalkeeping jana, ukizungumza collective performance, timu ilikuwa vizuri sana. Lakini unajua kama kuna maswali ambayo watu walijiuliza, sasa hii mechi goli inataka nani, goli inataka nani? Lakini wakasema hapana, Tanzania 1, Aishi Manula atakaa golini. Hivi baada ile lineup kutoka pap, afu ukasikia Manula yuko golini pap, kitu cha kwanza kilichokujia akilini nini, Judy?
Mimi sikushtuka kwa sababu Manula kwanza alicheza kuna zile mechi za kwenye kufuzu chani dhidi ya nafikiri ilikuwa ni Sudan.
Chani.
Alafu pia kama nilivyoongea mwanzo, nafikiri pia ule uwepo wa wachezaji wazoefu. Manula ni goalkeeper ambaye amecheza kwenye mechi nyingi sana za timu ya taifa. Yaani kwa hiyo ukizungumzia kwenye upande wa uzoefu, Manula ni mmoja wapo. Kwa hiyo nafikiri yani uwepo wake mimi sikushangaa, kwa sababu ni eneo ambalo sio kwamba alivyokuwa Ali Salim tulikuwa tunafanya vibaya sana, lakini nafikiri mwalimu alikuwa na vigezo vyake Kuamua aanze na Manula katika mchezo huo, na kweli tuliona amepata clean sheet na matokeo tukapata mazuri.
Mashavu, Shabalala, Shomari Kapombe.
Mimi nianzie hapo kwa Judy. Yaani nilikuwa natamani nianzie hapo kwa Judy hapo kwa Manula.
Uanze kwanza kwa golikipa kwanza. Sawa.
Nilivyomuona amesafiri na timu, sikupata wasiwasi sana kuhusiana na swala la yeye kuanza. Asingeanza ningeweza nikajiuliza imekuwaje hajaanza, kwa sababu ya rekodi za nyuma, kwa sababu tumeiona national team sisi kipindi cha hivi karibuni magolikipa wengi hata kwenye yani ambao wanadaka ni wale ambao kwenye timu zao hawapati nafasi. Ingawa mimi naamini mkakati kama nchi kama taifa, yani lazima tuhakikishe tunakuwa na goalkeeper ambao anapata nafasi. Manula anafanya vizuri sana, Salum anafanya vizuri sana, lakini kama nchi lazima tuende muda kwamba tunahitajika kwenda kwenye AFCON na goalkeeper ambao anapata nafasi kila siku, na hata AFCON zingine na mashindano mengine. Mimi nafikiri kama taifa, mataifa mengi sana yamefanya kazi hiyo kuhakikisha kwamba wachezaji wao wanapata nafasi kwenye klabu wanazocheza. Simaanishi awe Manula au simaanishi awe Ali Salim, lakini hata kama atakuwa mwingine, yani awe active ule wa kila siku. Kwenye mafullback mimi ni jambo ambalo nilikuwa nalitarajia. Kila siku mimi nilikuwa ni muumini wa kuamini ya kwamba Kapombe bado ana nafasi kwenye timu ya taifa. Simaanishi wale wengine ni wabovu, lakini kuna wakati unaona kabisa ya kwamba timu yetu ya taifa ilikuwa inahitaji mchezaji mwenye uzoefu kama yeye. Lakini kuna wakati unaona ya kwamba mwingine anacheza vizuri, lakini unaona kama vile anabebeshwa mzigo mkubwa sana. Kwa hiyo kiona mimi ndio kile ambacho nilikuwa nakitarajia. Nafikiri tunaenda kwenye AFCON, lakini hawa wote bado ni wachezaji ambao watatusaidia kwenye CHAN, kwa sababu kwenye CHAN hatuwezi kumtumia mchezaji ambaye anacheza nje ya nchi, lazima tuwatumie hao wa ndani. Kwa hiyo ni maandalizi mazuri ya CHAN, lakini mechi hiyo ya dhidi ya Guinea ya kutupeleka kwenye AFCON ya Morocco.
Hivi ile kanuni Motsepe ya kuipitisha ya kwamba wachezaji watakaokuwa valid, yani eligible kucheza CHAN hata kama hachezi kwenye ligi yake, lakini kama anacheza humu ndani ya Afrika anaweza kutumika.
Kipi tena? Haijapita.
Ilikuwepo hiyo nani
Haijapita hiyo.
Yaani ilitegemewa labda ingepita kwenye kanuni mpya hizi za juzi kwenye mkutano, lakini
kwenye ile si ile mkutano wa Ethiopia ule haikupitishwa.
Haikupitishwa. Lakini na mimi nisingetamani ipite.
Ni kweli kwa sababu ile dhana hasa ya kujaribu kuinyanyua ligi ya nchi husika inapotea. Yani inaondoka kwa sababu ukisema kwamba kuna timu ambazo hazina mchezaji nje ya Afrika kabisa.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo unaposema kwamba CHAN wacheze wachezaji ambao hata kama wanacheza kwenye klabu za umumu wa Afrika, umewapa faida kubwa sana. Umewapa faida kubwa sana. Mulani, sasa tuendelee ile story sasa. Tuendelee na ile story.
Ya Simba na TP Mazembe ambayo anauza Samatta, anauza na Ochani.
Okay. TP Mazembe na Ocean, si ndio? Nilikuwa naelezea kwa hapo nilikuwa nalenga moja kwa moja kuhusiana na pressure ambayo iliyopo katika mechi hizo, sawa? Wakati Phiri anaingia uwanjani, sawa? Kwa ajili timu zifanye warm up, wachezaji wameingia pale warm up na baadaye akaja akaingia Patrick Phiri. Lakini hata anaingia sio mlango wa uwanja wa Mkapa ulivyokuwa ule. Anaingia pale sasa anamalizia ule ukuta wa mwishoni.
Ile ilikuwa Mkapa huru.
Mkapa ulikuwa ule uwanja ulikuwa.
Sawa, Mkapa.
Mkapa ulikuwa ile. Wakuja mashabiki wa Mazembe wametanda uwanja mzima kote mpaka kule kwenye machuma mpaka VIP walikuwa wamechukua wale yote wamekuwa wametanda kule. Anaingia pale. Ameona ile kwamba pressure kubwa ilikuwa kwa mashabiki wa kanika sasa upande kwa kuangalia upande wa kulia ambao mashabiki wa Yanga. Akaona kule babu pressure kwa ni kubwa mno. Kwa maana ya mashabiki wa wanaodhaniwa, si kasema moja kwa moja ni wa Yanga, wanaodhaniwa ni wa Yanga. Wote wamevaa jezi za TP Mazembe. Ushaona? Akaja kuingia kwa kulia wapo mashabiki wa Simba, lakini katikati pale tena kwanza katikati pale kuja huku kote jezi za TP Mazembe. Sasa ile vibe iko pale uwanjani pale, kelele pale uwanjani kule. Kelele nyingi sana zimekaja upande wa kulia, ambao upande wa mashabiki wanadhani wanaonekana ni wa Yanga. Huku wa Simba alikuwa na vibe kivile kwa sababu ya yani pressure ambayo iliyopo pale uwanjani. Yaani kwanza moja aliniambia kwamba nilichanganyikiwa.
Patrick Phiri anakwambia.
Kwamba nilichanganyikiwa. Kuona ile pressure ambayo hii atmosphere ipo upande wa kulia, huku ya kushoto ni ndogo, ambao ni mashabiki wa Simba fana huku kulia ni kubwa sana. Ushaona? Kwa sababu mwisho wa siku akasemaje, hamna jinsi. Anavaga suti zake zile nyeusi zile, akakaa suti yake vizuri akasema acha nitatengeneza wachezaji wangu kisaikolojia pale. Lakini kwa pressure kwa ni kubwa sana. Lakini baadaye mwisho wa siku mechi ikabadilika, of course Simba akaperform vizuri. Lakini niseme kitu kimoja kwa maana kwamba mashabiki nao mwisho wa siku wa timu pinzani ama hata mashabiki wako Huenda ikawa sababu ya pressure ikawa kubwa sana katika mechi. Acha huo tena. Mfano mwingine tena Ipe. Wote nimezungumza nao wameniambia Ipe ule wa Yanga kaondoka striker. Mechi ya kwanza ya Simba na Yanga. Sikusema ilikuwa ngao ya jamii ile. Akamwambia anaingia pale baada anakaribia nafikiri kuondoka mwishoni mwishoni ile nafikiri. Ile corona kana sikosei ile. Nilifanya interview kwa mazoezi ya Yanga nilikuwa naye pale. Akaambiaje sije kuona ligi ngumu afu yenye pressure ambayo yenye mashabiki wengi kama ligi ya Tanzania. Kaambia kwa mara ya kwanza anakuja na basi kwanza ya kwanza Kariakoo Derby inakuja pale. Mashabiki nje waliokuwa pale.
Yeah.
Vibe lao nikasema nilichanganyikiwa.
Lazima uvurugwe.
Nilichanganyikiwa.
Watu waliingia uwanjani.
Naingia ndani kwa ajili ya warm up, naangalia upande wa kulia mashabiki wa Yanga waliopo kule, naangalia kulia na kushoto. Kasema nimecheza mpira Afrika, nimecheza mpaka mpira kote, lakini mwisho sija kuona hali ya mashabiki kama ile pale.
Alikuwa na haki ya kupiga hewa.
Kwanza mwisho wa siku
Kwa hiyo sasa unaanza kumtetea tena na mtu ana excuse.
Pale
Yule bwana yule kansemesha uongo yule.
alikuwa na
ushaona?
Kansemesha uongo yule.
Kosa mwisho wa siku, yani niseme kitu kimoja kwa maana kwamba yani kwamba pressure yani ya mashabiki huenda ikawa ni kubwa kutokana na mashabiki ya wachezaji na pressure kubwa kubwa kutokana na mashabiki ambao walio pale uwanjani. Kelele zile huenda ikawa ni sababu vile vile tena. Jifikirie hao wote professional, kama Patrick Phil ni professional, Ipe professional, kacheza of course kacheza Afrika baadhi ya timu nchi basi kacheza mechi za kwa sehemu nyingine. Lakini kwamba jinsi gani kwamba ligi iko pale ngumu kwamba kutana na pressure kama ile pale kubwa, unaingia pale uwanjani kufanya warm up tu peke yake tu unachanganyikiwa. Imagine warm up peke yake unachanganyikiwa, kucheza bado. Nakupa mfano mwingine wa mwisho. Haruna Niyonzima akiwa Yanga akamwambia ukicheza mechi kubwa Simba na Yanga, dabi kubwa, jitahidi piga pasi hapa karibu mechi, yaani dakika 5 mpaka 10 za mwanzoni usipoteze.
Piga pasi za karibu.
Akicheza karibu hapa kama ni kiungo ama ni beki, usiuhamishe kwenda mbali. Ukihamisha mara ya kwanza umepoteza, mara ya pili, mara ya tatu, ya nne wakuvumilia mashabiki kule jukwani.
Umetoka mchezoni.
Na kelele za jukwani zile kelele, toa huyo, hawezi kucheza.
Bwana, inaonekana Niyonzima atakiwa letu afundishe wachezaji wa kigeni. Kwamba usikilizeni ngozi.
namna ya kucheza.
Sasa hiyo anayoisemea Moland, kama ingemuingia Simon Msuva leo asingekuwa mchezaji. Nafikiri kati ya wachezaji ambao wamezomewa sana alikuwa Msuva.
Na katukanwa.
Msuva amezomewa sana, yani hiyo toa toa hiyo sana akiwa Yanga. Kwa hiyo yani kuna wakati mwingine inabidi yani mchezaji uvae tu ngozi ngumu ya bana, unajua ni kitu gani ambacho unakitaka. Leo Msuva hata akikosea hakuna wa kumzomea tena. CV imeshakuwa sana. Wanahisi kabisa kwamba amekosea tu bahati mbaya.
Unajua lazima tutofautishe kati ya Msuva na wageni. Yaani Msuva yeye alikuwa mzawa wa Tanzania. Kwa hiyo hali hiyo yeye kwake yaani sio shida sana.
Alafu alishazoea dabi.
Jabiri hamna anayezoea kuzomewa.
Ngoja nikwambie.
Yaani kusema mtu amezoea kuzomewa, hauwezi kuzoea hiyo hali.
Yaani yeye kwake kwa sababu yeye kwake alikuwa anaamini kabisa kwamba itakwenda itafanyaje, itabadilika. Na kweli kuna siku Msuva alikuwa anafunga magoli Yanga au anatoa zile krosi zake na watu wanamshangilia, si ndio?
Ujue Jabiri, yani juzi hapa kama ni national team inaitwa sawa, yeye hakuitwa. Nikutana nikazungumza naye face to face hivi. Kama blaza, mimi naamini nitaitwa national team. Msuva hata kama ananisikia hapa ananiangalia, ananiambia blaza, mimi nitaitwa national team. Sina wasiwasi hata kidogo. Kama blaza wewe, kama wewe ulikuwa unanisaidia sana kwenye vitu vingi sana. Wewe ananiambia sasa wewe na baadhi ya watu kwa vitu vingi sana. Mimi baba yangu ashakutokana kwenye gari. Mimi mechi ya Simba na Yanga. Yanga tunafungwa, mimi nakosa goli. Baba yangu na mama yangu wanatukana kwenye gari hivi. Mama yake analia, baba yake analia. Na mpaka baba yake ashakuniambia. Wanatukanwa hivi kwenye gari hivi. Watu watukana wamjue babake Msuva ni huyu, mama yake ni huyu hapa. Wanatukana, wanatukana, alafu mtu atukana. Unajua watu wa mtaani wanatukana hapo mwisho siku. Babake na mamake ni nyumbani pale, wanampigia simu, mwanangu, wewe upo kambini Msuva, mwanangu. Hiyo timu achana nayo. Baba, mama, kama mama, baba acheni, mtapambana au mashabiki tu. Nifikirie wewe mtu amekaa hapa baba, mama amekaa hapa, mshabiki atokea. Yule Msuva yule tukana matusi makubwa mpaka ya nguoni kabisa, mpaka mama yake wako watukana wale wote wamekaa wote kima wanavumilia. Imagine.
Kwa sababu ndio kama mwisho wa siku Msuva, kama sio kama Msuva anaweza akafanyaje? Aliweza baadaye kaende baadaye akaekezoea. Lakini wale
Lakini wachezaji wageni
Amezoea.
wa kigeni hawezi.
hawawezi. Hawawezi mkini. Hawawezi kaka.
Yaani kuna maisha
Kwa
Wewe
inabidi lazima
nini hawawezi Jabiri?
kama yule Ipe unafikiri aliweza yule?
uzoe.
Jabiri. Jabiri.
Anapiga hewa.
Ila Jabiri,
Kaisemea Ngoda anapiga hewa.
Mechi ikiisha unaambiwa rudi pale Jangwani, unakutana na wale wazee wanaokaa Jangwani wanaocheza bao pale.
Piga hewa.
kuna wengine wanafika mahali wanazoea.
Unajua kinachotokea ni kwamba kama yani mchezaji huwa anajijua mwenyewe. Kama performance iko chini. Yaani kuna mchezaji anajua kabisa kwamba hapa jamaa mimi nawazingua. Sababu namba zinaongea. Unajua uzuri wa mpira wa miguu sio kitu ambacho kinajificha. Yaani mchezaji hazomewi kama anafanya vizuri. Mimi nina shida na mashabiki wachache ambao kuna mchezaji ana perform leo, wanaamini performance ile ile ndo ataenda nayo moja kwa moja. Lakini kuna mchezaji mechi 7 kama huyo anaosema alimpa kazi ngumu sana, alikuwa anapiga upepo kila siku. Kapaisha siku, mashabiki watamwachaje? Wakati wanajua huyu hapa akitoka ataingia mwingine ambao ni bora zaidi.
Au Ngoda mnafiki sana.
Unaona? Mimi nafikiri yani wale
Ngoda.
Kweli sio uongo.
ambao
Kweli sana.
Alikupa kazi ngumu sana wakati tunatangaza.
Sasa mtu kakosa mpira sio control imemkataa. Sasa control imemkataje mtu?
Unajua kinachotokea Jabiri, kwa sababu tuko kwenye Jabiri, kwa sababu tuko kwenye magazeti.
Control inamkataje mtu? Sasa kazi ngumu hiyo anakupa.
Yaani kwa sababu tupo kwenye magazeti, kuna wachezaji sisi wenyewe wanatoweka kwa wakati kama anachosema Tongola. Sababu kuna mchezaji anatoka, huyo Ipe mwenyewe tu. Ipe alikuwa ametoka nchi gani?
Kenya. Alitoka Kenya.
Alitoka Kenya.
Nafikiri.
I know ako so nani mwevikosi sema alitoka nje ya Kenya.
Ivory Coast.
Alitoka Kenya.
Yani nchi yake si Ivory Coast.
Kenya ligi.
Sasa kuna headline moja mimi naikumbuka. Nasikia ndugu wa Drogba.
Aya, ndugu yake Drogba.
Umeshaelewa vizuri bwana. Yaani mimi nakueleza kitu kimoja ni ukielewe sasa.
Ila na nyinyi mtaenda motoni nyie.
Umeshaelewa? Sikiliza sasa, mimi ndo nakuja hapo.
Mkini na uje nkini bwana.
Yule jinsi alivyokuwa
Uje nkini unajua kanikumbusha kama shambani unajua.
Ndugu wa ndugu akafanyaje?
Ndugu wa Drogba atua Yanga. Umeshaelewa vizuri.
Nyinyi mtaenda motoni nyie.
Sasa mimi nakueleza sasa ili uelewe. Kadri alivyokuwa anazidi kufanya vibaya. Yaani kile kipande cha gazeti kilikuwa kinakatwa alafu kinakuja
Afu ile imemhukumu sasa.
Social media.
kwenye mtandao. Huyu ndo ndugu wa Drogba. Kwa sasa ukiona ni ile gazeti lako inabidi huyu jamaa si afunge tu hata goli moja.
Ile
Umeshaelewa? Umeelewa vizuri sana hicho?
Leo umenipa experience kubwa sana.
Yaani ndio hicho ambacho anakisemea. Lakini kuna mwingine unamchukua namba zake za kule alipotoka.
Ndio cha
Anacheza Zambia, anacheza sijui wapi. Ana namba nzuri. Yaani zile namba zake labda msimu amfunga goli 14, afunga goli ngapi? Anapokuja ametua kwenye timu yetu, labda tuseme hata kama ni Singida, lazima uzitumie zile namba kumuelezea kwamba ni mchezaji wa namna gani, ili kwa sababu shabiki anayesoma gazeti hamjui. Kwa hiyo yeye lazima akisoma pale ndio ajue, kumbe Fred amefunga goli 10 na ngapi? 14, kule ndo kinara wa ufungaji Zambia, na mpaka sasa hivi anaongoza kwa ufungaji.
Na mpaka sasa hivi anaongoza ligi, anaongoza kufungaji.
Kwa hiyo zile namba sasa wewe zinakuja kuhukumu, pamoja na kwamba zilikuwa ni za kweli. Yaani mtu baadaye yeye hajui ya kwamba hizi kule alifanya kule, yeye ameshazibadilisha kwamba alitakiwa azifanye hapa.
Na maana ukweli
Ndio.
sema kwa vile ligi zinatofautiana ubora.
Kwa hiyo ligi inaisha na goli 5, wenyewe wanarudi kwako.
Filipo ukweli unachosema nakubaliana na wewe na nafikiri aina ya mashabiki tulikopo nao.
Kwa
Kwa sababu hata kama zile namba umeziandika Fred kafunga magoli 14, unakuta sasa kashamuona mshabiki anaanza kusema zile 14 za kweli kwake sio anafunga mtu mwingine.
Sio kwamba waliongeza, yani anahisi kabla mliongeza ni nyeli muongezea na yeye zaidi.
Hawa wananchi wamesababisha asajiliwe Simba madalali.
Chazia Bela anasema unajua kuna wachezaji kwenye ligi yetu wanatupa kazi kubwa sana kuwachambua. Kwa sababu yani unatafuta namna yani ya kumuelezea ili awe mzuri, lakini wapi kama unafua kaniki
Na ni kweli. Chazi kuna neno lingine, Chazi kuna neno lingine anakuambiaga ni kuna wengi sana wanasaidiwa maisha.
Au sio?
Uje Ngoda.
Chazi ana neno lake anakuambia
Mkini.
sema lakini nafikiri
huyu mwana anasaidiwa
Uje
hiyo
maisha tu.
Nkini ujue nini sawa?
pressure ndo inawatesa.
Juzi nimekaa na mashabiki wa Simba wanakwambiaje? Awa ndio MVP wa msimu huu. Kwa maana ni kweli kabisa walichokisema. Huwezi kukataa, ni kweli kabisa.
ukakubalia.
Ni kwamba ni kweli kabisa. Lakini sasa mwisho wa siku na mwingine kaja mwingine penda kwambia ajenda, mwingine kwambia Bablaza. Yule jamaa mtu wa matukio, kago tatu na ngoma imekuja pale, kapasia, kaja pale ka assist. Hebu niambie yule kiwanjani hivi anafanya kitu gani? Kasema no, of course kwa namba Awa zinambeba. Ushaona? Namba zinambeba ndio kanakuja kwenye issue ya Nkini. Kwa maana mwisho wa siku, yani kwenye mpira haya, yani vitu kuna vitu vinajitokeza vipo tu vile.
Lakini wewe elezea wewe na Julius
Mlivyomwandika yule mchezaji wa kutoka Zambia mkata umeme, nyinyi ndio mlileta na anakata umeme TANESCO.
Nani?
Hivi yule
Unasema wewe ni Mzambia.
Nani ndio zo Mzambia nani anaitwa?
alikuwa anaitwa
Si ni nani Justin Zulu, nani
Eh.
Zulu nafikiri, yes, Justin Zulu.
Zulu, si wewe Zulu. So mimi hapa. Mkini anamjua anamwandika so mimi, so mimi.
Yale zile zilikuwa
Aliandika
Mimi Justin Zulu so mimi hata kidogo.
Mbona mnakatana?
Wala so mimi.
zile ni
gazeti zima kama anahusu.
Ngoja kwanza usikute hapa kuna mwingine kashaandikwa hapa.
Wala.
Hebu ngoja kwanza nini?
mkata umeme zilikuwa tu walipewa kama AKA.
Kwenye hizi usajili kweli hamna mtu ambaye kashaandikwa hapa kwamba ana mabala?
Unasema wewe Justin Zulu, anasema yeye nani Jabi, yani Justin Zulu. Mimi siwezi kumwandika Justin Zulu kwa kweli kabisa.
Eh. Nasikia mwandishi wake mpaka kanafikiria sasa tumpeleke kwa mganga.
Ile walikuwa tu wanaikaga tu mkata umeme, alafu sijui hata lile jina lilitokea wapi.
Leo hamna usajili sana leo hapa nimeona.
Na Judy kwa ndo mwaliko andika sana story mkata umeme.
Usajili si bado brother. Usajili bado. Unataka usajili sasa hivi?
Usajili bado. Usajili bado hapa. Nimeona tu hapa Nabi asema mtafurahi. Ataja mambo matano kocha mpya Yanga Sports Club. Ramovic atuma salam Simba. He?
Ameanza na Simba.
Eti.
Sasa umecheka, umeshtuka nini?
Hiyo kusema maana nimekuuliza kuhusu usajili, umesema usajili bado. Lakini hapa kumezungumza yaani hapa kaanza kutaja Simba, wakati Simba mechi ya Simba bado sana.
Hapo
Nani sasa Nabi
Yaani kutuma salamu Simba au kutumia salamu Simba kwa sababu Simba yuko pale juu inaongoza ligi.
sijui mimi. Mimi sijui.
Na
Muulize Juhudi labda atakusaidia.
mi nafikiri alikuwa anamzungumzia kocha mpya wa Yanga ambaye yeye yupo naye kwenye ligi moja, alikuwa naye kwenye ligi moja ya Afrika Kusini.
Ligi ya South Africa.
Sasa Nabi kwa alishafundisha Tanzania na alikuwa Yanga, dabi yake kubwa anajua ilikuwa ni Simba. Kwa yani kwa vyovyote vile akizungumzia mpira wa Tanzania, yani lazima kama akigusia Yanga lazima aizungumzie na Simba.
Kwani alotuma salamu Simba ni nani? Msoma vizuri hiyo nani?
Nabi.
Asome vizuri.
Nabi asema mtafurahi. Ataja mambo matano kocha mpya Yanga Sports Club. Ramovic atuma salamu Simba.
Okay.
Jamani. Oh, mnataka nisome kwa hatua?
Hapo sawa. Mimi nilikuwa najua labda Nabi ndo ametuma. Yaani mwanzo tulivyokuelewa.
Na mimi hata mimi nilijua ni Nabi, maana hata mimi nilijua Nabi.
Ramovic ndo katuma salamu Simba.
Ametuma
Mimi nilijua ni Nabi, maana mwisho wa siku nikajua kabisa kama Nabi kaongea hivyo.
hata si amekuja Tanzania, kitu cha kwanza lazima uulize
Hilo ni la kuuliza hilo.
kwa timu yake na dabi yake.
Kuna vitu vingine vya kuuliza lakini.
Dabi lazima uambiwe kwanza kuhusu dabi.
Ngoda.
Yaani ukipokelewa unafikiri utaambiwa nini?
Nikwambia kweli Ngoda. Sawa, nikajijua akasema hivyo Nabi. Kwa sababu Nabi katika press conference ya kwanza kabisa akati anajiunga na Yanga, kwanza moja kuzungumzia swala la ubingwa, sababu ubingwa bado mapema. Nipeni muda. Timu itapa ubingwa. Ulikaa kwenye dabi kama hizo, alisema kama mwisho wa siku kwamba dabi nasema inatengeneza timu. Sisi nikasema chochote, nikataka nishangae, nilijua kama kauli kasema Nabi, kumbe kasema Ramovic mwenyewe. Basi acha tuone.
Kwani hata Fadlu alipokuja si alisema nafikiri yani naye alizungumzia sana kuhusu Yanga.
Yani unajua ukija katika ligi ya Tanzania na kwa bahati ukaangukia kwenye moja kati ya hizi timu, either Yanga au Simba, ni lazima uwaaminishe waajiri wako na mashabiki kwamba mimi wapinzani wangu wakuu nawajua, yani nawajua vizuri tu kwa sababu ni ukweli usiopingika ujue.
Yaani ukija ndo kitu cha nafikiri ndo unapokelewa na hiyo.
Na
Ndio kuwafunga.
Yani
wenyewe target wanazokupa lazima zihusishe hao wapinzani wako.
lazima yani na ni ukweli usiopingika. Yani kocha, fanikiwa utakavyofanikiwa kama unafundisha hizi timu mbili, kama hujamfunga mtani, yes,
Yaani we maisha yako yatakuwa magumu sana.
binzari kwenye mboga,
Lakini sasa kwenye kuongea bidi kidogo uwe na
Binzari kwenye nini?
binzari kwenye mboga.
no, lakini Ngoda lazima kwenye kuongea uwe na star.
Sasa mimi nalinda kibarua changu ujue, yani nalinda kibarua changu mimi nataka niwahakikishie kwamba jamani, yani mmechagua mtu sahihi.
Si anazungumza
Yani kama mlikuwa,
Lakini Fadlu
kimkakati.
yani kama mimi nimechukua pale pap naitwa pale mimi ni kocha wa Yanga, na lazima niwahakikishie jamani, mtu sahihi wa kuendelea kuifunga Simba yupo.
hivi unakumbuka hivi Ngoda unakumbuka kwenye press conference ya kuelekea dabi ya Fadlu alisemaje?
Unazungumza kimkakati. Yaani lazima uzunguke kimkakati, uzungumze kimkakati ili kuwa na
Aliongea, alisemaje? Alisema kabisa kwamba mwisho wa siku kwamba na waheshimu Yanga, Yanga ni timu kubwa, lakini mwisho wa siku mimi ni kocha mpya, lakini Yanga wametengeneza timu tokea msimu uliopita, mimi kocha mpya na timu natengeneza timu sasa hivi, kwa sababu wachezaji wengi sana ni wapya na wengi hawajui ligi na hawajui na dabi. Kuna nitaweza kufanya kimkakati, sio kwamba nakuwafunga Yanga, hapana. Kwa kimkakati.
Pale uweke mkakati.
Lakini unakuja moja kwa moja wewe unasema kwamba nakwenda kuifunga Yanga ama kocha mpya, unasema bwana kocha Yanga anakuja mpya, nataka kufunga Simba.
yaani yes, lazima uongee kimkakati.
Hiyo kauli hiyo nafikiri
Lakini huyu hajasema anataka kuifunga Simba.
Si ndio watu wanahifadhi hiyo kauli kama walivyohifadhi takwimu za Nkini.
Huyo
Wanazisubiria muda.
Ta, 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 wana screenshot ta.
nafikiri kutuma salamu ni kitu kingine. Mola ndiye asimchukulie kama vile amesema anataka kuifunga Simba. Yaani asichukue kauli, yaani ametuma salamu.
Katuma salamu tu.
Kutuma salamu ni jambo lingine.
Kama
Of course unajua.
Amorim alivyotuma salamu kwa wachezaji watano wa Manchester United.
Umeona kwa
Ila kama kuna watu hawana bahati ni wale Ipswich. Ah, wale hawana bahati.
Umezunguka wewe, unahitaji Manchester, umezunguka
Manchester.
Ya Jumapili ni Ipswich.
wewe. Umezunguka kwa Ngoda, umezunguka wewe kutaja Manchester au umeamua kuipatia kuitaja Manchester.
Ah, wale hawana bahati. Anasema tu yani wale Ipswich hawana bahati.
Lakini umezunguka sana kuitaja Manchester.
Niko hapa hapa nizungukaje? Wale hawana bahati.
Oh, tatizo Molande hataki Manchester United izungumziwe wakati
Kocha Bravos ashtukia jambo. Kocha Bravos ashtukia jambo. Simba wanacheza kwanza mechi ya ligi tena Mwanza tarehe 22. Alafu akitoka hapo tarehe 28 kuja kucheza na Bravos. Kipindi fulani hivi nyuma kulikuwa kunalalamikiwa sana hizi timu kutocheza mechi katikati. Hivi hii mechi kama unaamini Judi ingekuwa ina gap kama la siku tatu hivi,
gepu ya
saa 72
yani kutoka mechi ya Pamba
kutoka hiyo mechi ya Pamba kwenda Bravos alafu Mwanza, ingekuwaje?
nafikiri lazima wangeomba mechi iahirishwe hii ya Pamba, yani muda, lakini nafikiri Simba
Siku sita nyingi.
wameangalia hesabu zao wakaona kuna muda sana hapo, na pia kikubwa nafikiri pia walikuwa wanataka mechi ya kuendelea kujiweka sawa, kwa sababu tangu ligi imesimama kupisha michezo ya kimataifa kwenye timu za taifa, afu bado tena kuna ile ya kwao mechi yao ziliahirishwa mbili, nafikiri Simba ndo waliomba wacheze.
Mwanza pipa tu hapa papa. Taji watoe tu kimataifa walete
Yaani kulikuwa kuna muda mrefu, wangekaa muda mrefu bila kucheza. Kwa hiyo nafikiri mechi ya Pamba wameichukua mojawapo kama kuendelea kujiweka sawa kwa ajili ya mechi yao hiyo na Bravo.
Unajua mimi kuna kauli moja juzi kaitoa rais wa UEFA, kama waandishi waliiona. Unajua ile ndio mimi ambayo naizungumza kila kukicha, ambayo nilifurahia yeye kuitoa kwa sababu ndio kila siku mimi naizungumza. Alisema kwamba kama mechi hazitakuwa nyingi basi na wachezaji hawatalipwa hela nyingi. Sio kama mliiona. Si unajua kuna vurugu Manchester City wanalalamikia kuhusu ratiba, wanaisema sana Guardiola na
sio Man City tu. The whole team Ulaya. Yaani Ulaya sasa hivi timu zote zinalalamikia ratiba.
wanazilalamikia. Kwa mfano City walijaribu kutaka kuomba World Cup ile, na walikuwa wanaiomba bodi ya ligi ya Uingereza mwakani kwenye fixture zao za ligi ile waiconsider Manchester City kwa sababu itakuwa imetoka kule kwenye hiyo mashindano.
kwenye World Cup ya.
Lakini bodi ya ligi ya Uingereza imeshakataa kwamba ratiba itabaki kama ilivyo ya mwakani ya msimu mpya. Mimi kwa mechi ambazo Simba na Yanga zinacheza Tanzania, mimi hata zingekuwa zimebaki siku 4 Simba na Yanga zingeingia kiwanjani kucheza. Yaani mimi hiyo ingekuwa hakuna excuse, zingeingia uwanjani kucheza. Kwa mechi ambazo wanacheza nyumbani. Kwa mechi ambazo wanacheza nje, na kwa sababu tunajua logistics za kusafiri kwa Afrika, mimi ningekuwa nakubaliana nayo, ningekuwa sina tatizo na hilo. Lakini kwa mechi ambazo wanacheza nyumbani ni Simba na Yanga, hata zingekuwa zimebakia siku 4 au 5, ilipaswa wacheze mechi za ligi. Na tuliwahi kuona hapa mara moja, na sio mara moja, nafikiri mara mbili, na waandishi waliandika Simba alienda kucheza na Kaizer Chiefs. Simba alialisha mechi yao na Coast hapa nyumbani. Okay, ndio hiyo mambo ya kusafiri kwa sababu logistics. Lakini walifika pale wakaikuta Kaizer Chiefs inacheza Jumatano na Simba alienda uwanjani kuiangalia. Au unakosea? Yes. Na Jumapili Simba na Kaizer Chiefs. Kwa hiyo mimi kwenye mechi ambazo Simba na Yanga wangekuwa wanacheza nyumbani, hata zingekuwa zimebaki siku 4 Simba na Yanga wangekuwa wanacheza ligi. Ila kwa nje, kwa sababu hizi logistics za zetu za Kiafrika na ndege na nini, na bado hujaenda kupambana kule na mizengo ya nchi husika, hiyo ingekuwa fine hata wiki moja au waache waendelee na logistics.
Na Angola. Angola.
Kwa mfano wewe ulienda Angola. So,
Ah, mimi Angola sijaenda ila waliokwenda.
ile na Coast na Bravo sio?
Ila waliokwenda yani tena Kambili unapajua vizuri kule.
Si ndio kucheza na Bravo?
Sababu Kambili ya kwanza na Namungo ile.
Ile mshike mshike wanalala kwenye basi ile.
Ile na Namungo ile airport pale nini ile ndo alikwenda Kambili. Sasa yeye ukitaka story ya jinsi kulivyo Angola, muulize Kambili, bwana ya Angola kukoje?
Alinihadisia kidogo tu lakini
Anakwambia bora Mapinga.
Yaani Mapinga Bagamoyo bora.
Bora Mapinga. Bora Mapinga.
Unajua alichokisema Jabiri kuhusiana na ratiba, sawa, ni kweli anachokisema yeye, lakini hata hapa ndani napo kuna sehemu ambao changamoto zinakuwa ni kubwa.
Kwa.
Yaani hiyo labda utafanya kwenye timu za Simba na Yanga tu kwa sababu ya changamoto za kiusafiri. Yaani mfano Simba anaenda kucheza labda tuseme Kigoma, alafu anabakiza siku 3 aje akacheze mechi ya kimataifa hapa, bado anaweza akapata changamoto tu kwa hapa kwetu kulivyo. Unaweza ukawapa Simba advantage kwa sababu utasema Simba wenyewe watatumia ndege, lakini kuna timu nyingine bado usafiri wake ni barabarani muda mwingi. Kwa hiyo nafikiri ile gap kwa hapa ni sahihi. Ingawa mimi naamini sana kwenye timu ambayo inacheza sana kabla ya mechi ngumu. Ndio maana ukiona Simba wamecheza mechi ya kirafiki na KMC ni jana juzi juzi. Na hapa katikati nafikiri wana mechi nyingine ya kirafiki kabla hawajaenda kucheza mechi yao na Pamba, kwa sababu wanataka ile kuwa fiti zaidi.
Kwa sababu hiyo kupata hiyo match fitness muhimu sana, kwa sababu hata wachezaji wako ambao wameenda timu ya taifa sio wote ambao watacheza.
Kwa
Of course kwa Simba hivi Valentino alicheza Burkina Faso.
hiyo kweli kabisa. Hapana, sijamuona.
Kwa hiyo ni Kamara ndo ambaye anapata muda mwingi wa kucheza.
Kamara kacheza.
Kwa hiyo ni lazima wale waliosalia wape lile joto joto.
Kapombe, Shabalala hao.
Nimeona kuna story ameandika Chazabel hapo ya 9 uhakika, ambao wachezaji 9 ambao wanacheza ligi kuu ya NBC uhakika kucheza AFCON kwa timu ambazo zimekwisha fuzu mpaka sasa, ikiwemo Zimbabwe, Zambia na timu nyingine ambazo tayari zimekwisha tiketi, Uganda kutoka Afrika Mashariki. Hivyo basi, na tunaamini kabisa kwamba kufuzu kwa Tanzania kucheza AFCON 2025 kutaweka idadi kubwa ya wachezaji ambao wanacheza NBC Premier League ambao watakwenda kucheza michuano ya AFCON 2025 pale nchini Morocco. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, kwa niaba ya wenzangu wote Albert Molandi, Judith Peter, Philip Mkini pamoja na Jabir Juma, nikutakie siku iliyokuwa njema kabisa na mwanzo mwema wa wiki. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.